Many of you,
Wengi wenu hapa
you are crashing before the promise is fulfilled because you are on a high speed.
sasa mnagonga bodaboda nyingi kabla muda haujafika.
Learn patience.
Uwe na kiu, uwe na uvumilivu.
God has never lied.
Mungu hajawahi kudanganya.
God has never lied.
Mungu hajawahi kudanganya.
God has never failed.
Hajawahi kuacha.
And he cannot start with you.
Hawezi kuacha.
No, he cannot start with you. He cannot fail.
Hawezi kuanza na wewe.
He cannot start failing. He cannot start
Yaani hajawahi kudanganya, hajawahi kuacha na hawezi anzia kwako.
with you. No, no, no. It can't start with you.
Haiwezi kuanzia kwako. Yaani yeye anabakia kuwa ni mwaminifu, haiwezi tokea ianzie kwako.
Hallelujah.
Hallelujah.
I said, first encounter is when God is searching for you and he hits you by surprise.
Yaani nisema udhihirisho wa Mungu ni pale Mungu mwenyewe anapokutafuta kujidhihirisha kwako.
Second encounter is when God promises you and promise you something and you wait for the promise.
Udhihirisho wa pili
And there when it happens,
ni udhihirisho ambao Mungu amekuahidi kitu ambacho anaenda kukifanya.
you are rich because you know how to wait for the promise.
Wewe ni tajiri kwa sababu unajua jinsi ya kumsubiria Mungu.
When God said to Abraham, bring your son Isaac for a sacrifice.
Wakati Mungu alipomwambia Ibrahimu kwamba mlete mtoto wako Isaac,
When he was ascending the mountain with Abraham, with Isaac,
wakati alipokuwa anapanda mlima akiwa na Isaac, akamwambia wengine baki hapa.
he said to the servants, remain here. I and the son, we will come back.
Akawaambia watumishi wake, bakini hapa,
Knowing that he's going to sacrifice him.
mimi na mwanangu tunaenda mlimani, tutarudi.
Why? He knew how faithful God was.
Alimjua Mungu na uaminifu wake.
If you learn to wait for the encounters,
Yaani ukiwa unajifunza kusubiri kwa ajili ya udhihirisho,
your heart will be enlarged.
yaani
Your heart will be prepared to have a space for God.
moyo wako utaandalika na utampa Mungu nafasi.
Are you here with me?
Hivi unanisikiliza?
Hallelujah.
Hallelujah.
And the last encounter that I want to discuss with you
Yaani udhihirisho wa tatu ambao nataka kuusema hapa
is you now seeking God.
ni wewe binafsi sasa kumtafuta Mungu wewe mwenyewe.
You remember the woman with an issue of blood?
Unamjua yule mwanamke ambaye alikuwa anatokwa na damu?
She said to herself, if I can touch the hem of his garment,
Alijiambia mwenyewe, kama nitaenda na niguse vazi lake nikaligusa,
I will be made whole.
nitaponywa.
The moment she came closer to Jesus and touched the hem of his garment,
Wakati alipomsogelea Yesu na kugusa lile vazi lake,
that was an encounter
huo ulikuwa ni udhihirisho na kukutana mwenyewe.
that she was seeking for.
Ndio hicho kitu alichokuwa anakitafuta.
Are you seeking for something?
Hivi una kitu unachokitafuta?
Do you have faith for it?
Hivi una imani juu ya hicho unachokitafuta au unachokisubiria?
She said, if I can touch.
Akasema kama nikigusa.
And the moment she touched, she said, I don't see the stopping of the flow of blood, but it is done.
Alipogusa tu akasema sioni tena damu zikiendelea kutoka.
Because faith concludes before something happened.
Yaani imani inamaliza kabla ya jambo kufanyika.
Faith has an eye to see what others don't see.
Imani ina jicho la kuona yale mambo ambayo wengine hawezi kuyaona.
Faith has a hand that can receive what others are not receiving.
Imani ina mkono wa kushika kile kitu ambacho watu wengine hawezi kukishika.
Church, if we want to experience encounters with God,
Kanisa, kama tunahitaji kuwa na uzoefu wa udhihirisho wa Mungu,
we need to develop three things now.
tunahitaji mambo matatu:
Hunger,
kiu, kiu,
hunger, hunger.
kiu.
There must be something that doesn't die in the inside of you.
Lazima kuwa kuna kitu. Lazima kuwa kuna kitu ambacho kiko hai ndani yetu.
The psalmist says, The psalmist says, the psalmist.
Waimba Zaburi.
Yes, the psalmist says,
Waimba Zaburi sema, ni tangu nilipokuwa mtoto
I was young, but now I am old.
na sasa ni mzee,
I've never seen the righteous forsaken, nor his children begging for bread.
sijawahi kuona mwenye haki ameachwa, wala watoto wake wakiombaomba chakula.
You get that, Pastor?
Hivyo napata hiyo.
Is somebody who has been walking with God and having encounters with God and draw conclusions.
Sasa huyu ni mtu ambaye amekuwa na uzoefu wa udhihirisho wa Mungu kwa muda mrefu na akamjua Mungu. Sasa anasema hivyo,
I was young.
tangu nilipokuwa kijana mdogo.
And in Psalm 27, verse 4, he says, one thing I desired.
Kitabu cha Zaburi, mstari ule wa 27 mstari ule wa 4 anasema jambo moja, neno moja nimelitamani kwa Bwana,
One thing I desired from the Lord, even now I seek after. It's when you have a hunger that cannot be satisfied with anything except with God's encounters.
ni pale ambapo una kiu ambayo hairidhishi na kitu chochote isipokuwa umekutana na Mungu.
There is a song we sing and say, I need
Kuna wimbo tunaoimba,
you, Lord, I need thee.
ninakuhitaji Bwana,
Every hour I need you.
ninakuhitaji.
Oh, bless me now, my Savior, I come to thee. I've witnessed him,
Amemwona mdhihirisho,
but I still want more of him.
lakini bado anahitaji tena.
Moses has seen God in the burning bush.
Musa alimuona Mungu katika kijiti kilichokuwa kinateketea akiishi.
And God asked him, what do you have in your hand, Moses?
Mungu akamuuliza, una nini mkononi mwako?
What do you have in your hand?
Una nini mkononi mwako?
And Moses said, a rod.
Musa akamwambia nina
And God said, cast it on the ground.
akamwambia sasa tupa hilo fimbo chini.
And he did.
Akafanya.
And the rod became a snake.
Sasa hiyo fimbo ikabadilika ikawa nyoka.
And when Moses was now scared,
Yaani Moses alipoogopa, Mungu akasema hapana.
God said, don't take it by the tail.
Akamwambia nyosha mkono wako shika mkia wake.
And it did. It became the rod again.
Akamshika. Akarudi ikabadilika.
Those were encounters.